Allahu akbar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية المرأة الصلاة. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على.
Ustadhi, nikuulize swali.
Naam. Naam, niulize tu.
Mbona katika sehemu zingine umeinua mkono lakini sehemu zingine hujainua mkono?
Inshallah, swali zuri sana. Wala sikutarajia kama unaweza kuuliza swala zuri kama hili. Ni muhimu sana kufahamu kwamba ni sehemu gani tuinua mkono, ni sehemu gani hatuinui mkono. Wengi wetu katika swala utakuta huinua mkono sehemu zote, na ambapo kwamba si sehemu zote tunafaa kuinua mkono. Sehemu ambapo kwamba ni sunna kuinua mkono mwanangu ni sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni kati unapopiga takbiratul ihram, Allahu akbar, hapo utainua mkono. Kisha ikiwa unaenda kurukuu, hapo utainua mkono, sehemu ya pili. Ukiwa unatoka katika kurukuu utainua nini? Mkono. Hii ni sehemu ya tatu. Utaenda ikiwa swala unaswali ni raka tatu au ni raka ya nne, ukitoka katika ile tashahudi ya kwanza, ile tahiyatu ya kwanza hapo kwamba itakuwa ni raka ya pili, wasimama kwa ajili ya raka tatu, hapo pia utainua mkono, Allahu akbar. Hizi sehemu nne peke yake ndio sunna. Lakini utakuta kuna watu wengine Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, akitoka Allahu akbar. Hii ni kinyume cha sunna. Kwa hivyo ni sehemu nne peke yake anapo kwamba ndizo zenye kwa hiyo nadhani mmefahamu nyote. Naam, kuna mwingine ana swali?
Afwan ya ustadh, mimi pia na swali.
Naam. Mashaallah, hauliza.
Ustadh, kuna watu hapa hivi tuna swali na wao. Swali ya dhuhuri kisomo chake huwa haidhihirishwi, lakini kuna watu hudhihirisha.
Sana. Sana.
Na katika swala ya magharibi kisomo chake hudhihirishwa, lakini kuna watu hawadhihirishi.
Sana. Mashallah.
Vipi hao?
Mashallah, swala zuri sana. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba huku kusoma kwa kudhihirisha ama kwa kuficha ni lazima. Wengi sana. Kwa sababu ni jambo ambalo kwamba limezoeleka mpaka mtu anaona kwamba ni lazima ni hivyo. Lakini mwanangu, kijambo ambalo kwamba nataka kukufahamisha kwamba ukisoma katika fiqh unaambiwa kwamba kudhihirisha sehemu tunapodhihirisha ni sunna, na pale tunapoficha sehemu tunaficha pia ni sunna. Kwa hivyo ukimwona mtu ameswali salatu dhuhuri akaanza Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, usiseme kwamba swala yako ni batil, hasha wakalla, swala yake ni sahihi. Na ukamkuta imamu ameingia katika mihrab akaswalisha salatul maghrib au salatul fajr au salatu isha, Allahu akbar, Akapiga kimya kimya, kisha Allahu akbar, swala yake huyu pia ni sahihi. Sema tu itakuwa amekwenda kinyume na mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ndio maana zikaekwa hizi madarasa ili kusudi watu wasome na wajue. Ndio maana zikaekwa madarasa, zikaekwa hutuba za Juma ili kusudi watu waje fanya nini? Wafaidike. Kwa hivyo mwanangu, nadhani umejibika swala lako. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.